Hapa nilipo ni katika mtaa wa Mwembeni. Mtaa huu uko katika eneo la kata ya Manzese, Ubungo, jijini Dar es Salaam. Jambo TV imefika katika eneo hili, kubwa ni kuja kufuatilia kuhusiana na kile kilichoshuhudiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikidaiwa ya kwamba wakazi wa mtaa huu wanakunywa maji ambayo kiuhalisia si safi na salama, lakini maji yaliyotuhama pia yamekuwa yakisambaa katika eneo hili. Kubwa kuliko yote, imetajwa kwamba wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakikosa maji safi na salama kwa muda mrefu sana. Tumefika katika eneo hili na tumepita katika mitaa tofauti, vipenyo na maeneo tofauti. Tumekutana na wananchi ambao kiuhalisia ni wakazi wa muda mrefu katika maeneo haya na wametueleza kinagaubaga kile kilichopo. Nao pia wamestaajabishwa na uwepo wa taarifa hizo.
Waongo hao watu ambao wanaosema maji yanatoka machafu ni waongo. Mimi nina bomba kwangu.
Si hivyo tu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye amewashukia vikali, akieleza kile kinachozungumzwa pengine ni upotoshaji na kwamba hakina uhalisia wowote.
Inawezekana kuna kikundi tu baadhi cha watu wahuni wataka kuichafua serikali tu kupita DAWASA, lakini hapa mtaani kwetu hatuna kitu hicho.
Jambo kubwa ambalo ameligusia na kuomba mamlaka ya maji kushughulikia ni swala la mgao wa maji, lakini swala la upatikanaji wa maji safi na salama kwao wamesema si jambo ambalo kwao ni historia hata kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Shakila Ibrahim, naishi Manzese Mwembeni. Maji tunapata kimgao na maji tunapata masafi, ila kwa awamu. Sio kwa sema haitoki kabisa, hiyo sio kweli. Yanapata inatoka kwa awamu. Naweza kama pengine ikatoka leo, kesho kuta ikatoka tena, ikashinda kwa siku moja. Ila inatoka, sio kusema machafu, hapana. Inatoka masafi. Sio kusikia kama maji machafu.
Una muda gani kwenye mtaa huu na pengine historia inasemaje kwa
Mimi na muda toka 2013 niko mtaa Mwembeni. Naishi hapa na nachota maji. Na nishawahi kuuza maji serikali za mitaa Mwembeni. Sijawahi kusikia kitu kwa maji machafu, hapana.
Sijaona huduma ambayo huduma ni nzuri, japokuwa kunakuwa na changamoto maji kukatika siku mbili siku tatu, na maji tunayapata masafi. Mimi ni mzawa wa hapa na miaka chungu mzima. Endapo maji yanapotoka machafu ni vile yakikatika kwa muda mrefu, yakija lazima yanakuja na tope na hayanuki. Na siku ngapi hizi zote tunapata maji yakiwa mazuri, masafi, hayanuki, hayana changamoto yoyote. Changamoto yetu ni maji kukatika siku mbili siku tatu yakitoka hivyo.
kwa hiyo ambayo inasema pengine ni upotoshaji pia?
Waongo hao watu ambao wanaosema maji yanatoka machafu ni waongo. Mimi nina bomba kwangu.
Kiuhalisia, yani mimi kama mkazi, na bahati nzuri ninayo maji ya bomba ndani, tatizo la maji hakuna. Lakini pia changamoto labda kupata maji ambayo yawe na utofauti yoyote, hilo tatizo hakuna. Ingawa mara chache inawezekana ni kawaida kwamba kuna siku kuna matengenezo, DAWASA watatutaarifu, jamani wananchi hifadhini maji, leo tuna matengenezo, tunafanya hivyo, wanatuachia maji ya kutosha. Baada ya hapo maji yanaendelea kupatikana na ni maji yenye kwa sisi tunaamini ni maji salama, kwa sababu yanakuja akiwa hayana shida yoyote, maji hayana tatizo yoyote, na hakuna mwananchi ambaye aidha katika ukaaji wangu wa miaka 25 hapa Manzese amewahi kusema kwamba maji ya DAWASA labda yana changamoto 1 2 3.
Mimi ninachotaka kueleza, unajua kipindi hiki ni kipindi kigumu cha uchaguzi, na watu kipindi hiki ndo wanatumia kuchafuana, lakini kitu hicho hapa hakipo. Rai yangu kwa watu, kama linatokea swala kama hilo, unafikiri ingekosa taharuki kutokea? Hakuna taharuki yote ambayo imeweza kutokea juu ya jambo hilo. Hii ni watu, kikundi cha watu kutaka kuichafua tu serikali, lakini kitu hicho hapa hakuna. Na mimi rai yangu kwa wananchi, linapojitokeza swala lolote linalohusiana na maji, basi ofisi iko wazi na ofisi ni yao, waje waitumie, watoe taarifa au waende DAWASCO moja kwa moja wakaonane na meneja au engineer au ofisa yoyote wa DAWASCO ili tupate uvumbuzi wa swala hili. Lakini swala la uvujaji na maji hayo machafu kutoka kwenye mabomba hapa halipo. Inawezekana kuna kikundi tu baadhi cha watu wahuni wataka kuichafua serikali tu kupita DAWASA, lakini hapa mtaani kwetu hatuna kitu hicho.